Okay, kama tunavyofahamu kila siku ile ambayo naendelea kuletea story kali kabisa ambazo zimetrend kupitia mitandao ya kijamii. So hii ni Planta Media. Asante sana kwa kuendelea kucatch up nasi, kusubscribe na kuendelea kucomment ili uendelee kuwa kwanza kabisa kuendelea kupata updates zote ambazo zimekuwa zikivuma kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Moja issue ambayo imekuwa ikiiteka sana dunia kwa sasa ni mitandao ya kijamii. Hii ni moja sehemu ambayo imekuwa ikikutanisha watu mbalimbali, imekuwa ikitumika kujumuisha, lakini vile mitandao ya kijamii imekuwa ikitumika kuelimisha, kujifurahisha na kuitumia vile kujenga vitu vikubwa zaidi. So ujuzi kati kuna mitandao ambayo imekuwa ikiingia sana kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Moja mtandao ambao umeendelea kuteka mastaa mbalimbali duniani ni huu mtandao unafahamika kama TikTok. Ni mtandao fulani ambao umekuwa ukija alafu uka vibe kinoma sana kupitia mitandao ya kijamii. So mastaa maarufu wengi sana pia wamekuwa wakijumuika na kuingia kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Hapa nazungumzia wasanii kupitia Bongo, nje Bongo, wengi wamekuwa wakijumuika na kuingia kupitia mtandao huu ambao unafahamika kama TikTok. So vile vile naweza nikamzungumzia the TZ Sweetheart, Tanzanian Sweetheart WEMA Sepetu, Miss Tanzania 2006, anaweza kuita ua la taifa. Yeye pia ni miongoni mwa watu ambao amechelewa kidogo, lakini akaamua kuingia kwenye mtandao huu ambao unafahamika kama TikTok. WEMA Sepetu ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram alitoa alert na kuonyesha kwamba yeye pia aliamua kuingia kupitia mtandao huo wa kijamii ambao unafahamika kama TikTok. Ni mtandao fulani ambao umekuwa ukiona vichekesho vingi sana, kwa vile ni mtandao ambao umekuwa ukiwavutia watu wengi. So WEMA Sepetu aliamua kuingia naye pia kuendelea kujumuika na watu wengine mbalimbali kupitia duniani na kuendelea kuvibe kinoma sana kupitia mtandao huo ambao unafahamika kama TikTok. Ishu ambayo ilikuwa ya kitofauti zaidi ni kwamba WEMA Sepetu pia akaamua kupita na challenge moja ambayo ilikuwa inafanyika sana kupitia mtandao huo wa TikTok, yaani kama kuswitch mavazi viki design fulani. Kama umepita sana kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na video kama hizo, watu wanakuwa na switch mini nguo ama watu wanakuwa na switch style kupitia mtandao huo wa TikTok. So Tanzania Sweetheart akiwa na petitman ambaye anafahamika kama mume kabisa wa ESMA Platnumz walikuwa pamoja. Ni watu ambao ni washikaji, ni watu ambao ni marafiki, wamzungumzia WEMA Sepetu pamoja na petitman. So video ambayo ilikuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ama moja video ambayo imekuwa ikigusa watu wengi sana kwenye mtandao wa TikTok, hii video ambayo inamuonesha Tanzania Sweetheart WEMA Sepetu akiwa na rafiki wake ama mshikaji wake nguvu ambaye anafahamika kama petitman ama Petiti wa Kuache. Video hii inaonyesha kama akiwa na switch hivi, inazungumzia Petiti anavaa nguo ya WEMA, WEMA anavaa nguo ya Petiti, alafu video ikaweza kuwamba kinoma sana. Moja issue ambayo imekuwa ni kubwa zaidi kuonekana kama huenda WEMA amekuwa anamtumia petitman ili kuendelea kumuonesha wivu zaidi ESMA Platnumz. Mahusiano ya Esma pamoja na Petiti yamekuwa ni mahusiano ambayo amekuwa akivurugana, akirudiana, akivurugana, akirudiana tena, lakini mwisho wa siku this time inaonekana issue imekuwa ni serious zaidi. WEMA Sepetu mtu ambaye kwa mara ya kwanza ndio aliweza kumuunganisha petitman na ESMA Platnumz, na mwisho siku akaja hadi kufunga ndoa, akawa na watoto na mahusiano yakaendelea zaidi. Esma vile vile ndio mtu ambaye alikuwa ni rafiki ama mshikaji mkubwa sana WEMA Sepetu pale ambapo WEMA alipokuwa na mahusiano na kakake ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Licha hivyo hata mahusiano baada ya kukata, bado urafiki wa Esma pamoja na WEMA uliendelea kuwa ni mkubwa zaidi. So this time inaonekana kama petitman pamoja na ESMA Platnumz ambaye ni mke wake, kuna vitu ambavyo vimepitia pakati, alafu wawili wao kama wameitafiliana furani. So WEMA Sepetu sasa hivi ni kama anatumia muda huo naye pia kulipiza kisasi kwa jinsi ambavyo aliweza kufanyiwa figisu fulani na ESMA Platnumz. ESMA Platnumz alikuwa ni mshikaji wake na WEMA Sepetu na bado mpaka sasa hivi ni mshikaji wake, lakini baada ya WEMA Sepetu kuachana na Diamond Platnumz kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea. Nazungumzia familia ya Diamond Platnumz, jinsi ambavyo ilikuwa ikimwattack mwanadada huyu ambaye anafahamika kama WEMA Sepetu. So this time ni kwamba Esma pamoja na mume wake petitman ni wameachana. Hii baada ya kuona kwamba vile vile kupitia ukurasa wa Instagram wa ESMA Platnumz hajamfollow, nazungumzia mume wake ambaye anakuta petitman, yani kaamua kumunfollow. Vile vile petitman kaamua kumunfollow mke wake huyu ambaye anafahamika kama ESMA Platnumz. So kidesign fulani wameanza pia na wao kuswitch kupitia mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba hawako sawa kabisa. Lakini vile vile ESMA Platnumz alitoa ushahidi na kusema kwamba yeye sasa hivi yuko bachelor. Ile siku ya tatu ambayo alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram alipokuwa anamtakia heri siku ya kuzaliwa, namzungumzia mwanamuziki kupitia kwa lebo WCB ambaye anafahamika kama Lava Lava. So alipita na kama kujitag kwamba yeye pia alikuwa ni bachelor. So mwisho siku inaonekana kwamba ni kweli Esma pamoja na Petiti huenda wako pamoja tu kwa ajili ya mtoto, lakini mahusiano Yao mapenzi yao tayari yameshakata. So baada ya video hii kwenda na kuspread sana kupitia mitandao ya kijamii na kuonekana kwamba huenda WEMA Sepetu akawa anatumia hii video kuendelea kumuumiza zaidi ESMA Platnumz baada ya kuachana na mume wake ambaye anafahamika kama Petitman. Video hii tumekuwa tukiona watu wengi wanaofanya video hizi kupitia TikTok ni watu ambao wamekuwa ni wapenzi, yani kuswitch mavazi alafu kuonekana kwamba mtu alivaa mavazi ya mwenzie, lakini WEMA Sepetu yeye ameamua kuswitch na rafiki wake ama mshikaji wake ambaye yeye anafahamika kama Petitman. Issue imechukuliwa kwa upande mwingine, huenda WEMA Sepetu ameamua labda kuingia kwenye mahusiano na rafiki wake ama mshikaji wake wa nguvu sana Wayback ambaye anafahamika kama Petitman, na mwisho siku labda uhusiano hili likawa linaendelea kumuumiza zaidi ESMA Platnumz. Ndio maana ESMA pia akaanza kuonyesha kama itirafu kwa kuanza kumunfollow mwanaume wake ambaye anafahamika kama Petitman. So video hii comments zilikuja ni nyingi sana. Kwa nini WEMA Sepetu aliamua kuswitch nguo zake pamoja na Petitman? Yaani kwa nini alishoot ka video yake na Petit na mwisho siku asingeshoot labda na mpenzi wake ama mtu mwingine ambaye angekuwa hahusiki kabisa na swala zima la ndoa? Kwa sababu tunafahamu Petitman yuko kwenye ndoa, alafu mwisho siku tunaweza kuona anafanya video ambazo zimekuwa sio halali kabisa ama kidiza fulani zingeweza kuleta skendo kubwa sana kati yake yeye pamoja na mahusiano ambayo alikuwa nayo pamoja na ESMA Platnumz. So issue imekuja kuonekana kama WEMA amekuwa ni mtu ambaye kila siku anaendelea kutengeneza uadui mkubwa sana na familia ya Diamond Platnumz. Ilikuwa angalau baada ya kuachana na Diamond uadui ulipungua kidogo, lakini this time kama uadui umeendelea kuwa ni mkubwa zaidi baada ya kuonekana kwamba amekuwa akitaka kumnyapia ex wa, anamzungumzia ex wa ESMA Platnumz na kutaka kuwa kwenye mahusiano na mwanaume huyu ambaye alikuwa mshikaji wake nguvu sana. Mwisho siku alikuwa anatuelezea kwamba alikuwa ni rafiki yake, and then this time anaonekana kama WEMA Sepetu akaamua kupita tena na rafiki yake ambaye ilikuwa inafahamika kama ni mume wa ESMA Platnumz. Na video hii ambayo ilifahamika kama ilikuwa inaonekana kupitia mtandao wa TikTok, video ambayo imepata millions of viewers, yani kupitia mtandao huo wa nazungumzia wa TikTok, na mwisho siku kumfanya WEMA Sepetu kurudi kwenye talkback, yani kuwa ni mtu ambaye amekuwa ni gumzo kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. WEMA ni mmoja superstar ambao ukimzungumzia lazima tu wewe pia utakuwa ni mkubwa zaidi, ama ni mtu ambao ukimzungumzia ukikaa naye karibu kuna nyota fulani ambaye anakuwa anakupatia, na mwisho siku wewe pia unaweza ukawa ni mtu maarufu sana. So kwa namna nyingine inaonekana kama Petitman amekuwa ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na WEMA Sepetu, lakini hakuweza kumtumia WEMA Sepetu vilivyo. So this time ameamua kuswitch na labda kuingia naye kwenye mahusiano ili mwisho siku yeye pia apate jina kubwa kama WEMA Sepetu, ama apate lile jina kama ambavyo wanamuziki wengine ama watu mbalimbali ambao walivyojiingiza kuwa karibu na mahusiano kimapenzi na mwanamitindo huyu WEMA Sepetu, wao pia wakapata umaarufu mkubwa sana kutokea hapa Tanzania. Hizi ni fununu tu ambazo zimekuwa zikiendelea, huku WEMA Sepetu yeye bado akiendelea kukiri kwamba Petitman ni mshikaji wake ama ni mtu wake wa karibu sana ambaye mara nyingi sana amekuwa akitumia vitu mbalimbali kwa pamoja, amekuwa akifanya vitu kwa pamoja, lakini this time inaonekana tofauti sana baada ya video kuchukuliwa kivingine, baada ya kuonekana kama WEMA alikuwa labda ameamua kuingia kwenye mahusiano pamoja na rafiki yake wa zamani ambaye anafahamika kama Petitman. Vilevile baada ya hii video kwenda viral sana kupitia mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali, watu kama Kidiza fulani wakaanza kumtag hivi ESMA Platnumz kwa kuona kwamba kama uko bado na Petitman na bado ni mume wako, na uruhusuje vipi video kama hizi ambazo zimeonekana kama kumwaibisha kabisa Petitman kupitia mitandao ya kijamii. So tags zilikuwa nyingi sana kwa binti ESMA Platnumz kwa kuonekana kwamba huenda mume wake amekuwa akichukuliwa na WEMA Sepetu, mume wake amekuwa akitumika fulani sana na WEMA Sepetu, na mwisho siku ni kama ESMA amekuwa akikosa uhuru kabisa kutoka kwa mume wake huyu ambaye anafahamika kama Petitman. So baada ya zile tag nyingi sana, ESMA akaamua kwenda live kabisa kupitia Instagram account yake. Yeye aliamua kuposti kitu ambacho kilikuwa kama ni dongo ambalo aliamua kulitupa kwa mwanamitindo huyo WEMA Sepetu. Baada ya video kuja hewani sana kuonekana kwamba huenda ESMA yeye aliamua kutoa la kwake la moyoni. ESMA aliandika tu, mimi ni bachelor ambaye sikupenda kuwa bachelor, leo mwisho siku ilinibidi tu kuwa bachelor baada ya kuonekana kwamba nimeingia kwenye mahusiano sana, lakini mwisho siku bado nimekuwa nikiendelea kupokonywa zaidi. Hii ni comment ama ni caption ambayo ESMA aliandika ambayo imekuwa na mafumbo mengi sana. Mwisho siku hatujaelewa mume wake huyo ama mtu wake huyo ambaye amekuwa akichukuliwa ni kweli amechukuliwa na WEMA Sepetu ama ni nani ambaye amekuwa akimchukulia mume wake huyo na kulalamika kwamba amekuwa bachelor bila yeye mwenyewe kuweza kupendezewa. Wengine wanasema huenda ikawa ni kiki tu kati ya ESMA, WEMA Sepetu pamoja na Petitman. Kama ninavyofahamu kabisa, WEMA pia amekuwa akitumika sana katika kutengeneza story ambazo zimekuwa zikiendelea kwa familia hii ya Diamond Platnumz.
So huenda Esma amekuwa akitumia ikiki ili kupita nayo ili kuendelea kuwa the top of the stories. Kama unavyofahamu, familia ya Diamond Platnumz ni moja familia ambayo imekuwa ikitengeneza soko kubwa sana la kibiashara, kwa sababu tayari wanajua sana kucheza na akili za watu, kwa sababu vile vile ukizingatia ukaribu wa Petitman pamoja na Mama Dangote bado umeendelea kuwa ni mkubwa zaidi. Yani hata kama sasa hivi kumekuwa na maneno maskini ambayo zinaonyesha kwamba Wema Sepetu ameanza mahusiano na Petitman, lakini bado ukaribu ambao Wema ameuonyesha kwa Petitman hauja affect kabisa ukaribu ambao Petitman amekuwa nao pamoja na Mama Dangote. So huenda zikawa ni story tu ambazo zinapita, ama huenda ukawa ni ushikaji ambao nguvu sana umeendelea, mwisho siku ikapelekea kweli Wema Sepetu kuingia kwenye mahusiano kimapenzi pamoja na Petitman. So story ambayo inaendelea sasa hivi ni kama ule wifi ambao ulikuwa unaendelea kati ya Esma pamoja na Wema Sepetu ni kama umekata kidesign fulani, alafu issue inaonekana na wivu wa kimapenzi ambao Esma ameuona baada ya kuona zile video ambazo zimekuwa zikisambaa sana ambazo zinamuonesha mume wake akiwa na ukaribu mkubwa sana pamoja na Wema Sepetu. Maswali ni mengi sana. Kweli Esma Platnumz ameachana na Petit ama ni kweli kabisa Wema Sepetu ameamua kuwa na mahusiano na Petitman, mshikaji wake wa nguvu, rafiki yake wa zamani ambao wengi tuliamini hao walikuwa ni marafiki tu na hamna chochote ambacho kinaweza kutokea kwa sasa hivi, kwa sababu tayari walikuwa ni watu ambao wamekuwa ni washikaji kwa muda mrefu zaidi. So stick on nasi kupitia Plant Media, alafu kila kitu cha uhakika zaidi unaendelea kukipata hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Oh.